Waziri Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi Dr. Titus Kamanyi ameziagiza halmashauri zote nchini zinazofanya shughuli za ufugaji kuandaa vijana toka vijijini na kufundisha kuhusu uhamilihshaji wa ng'ombe wa maziwa ili kupata wataalamu wengi zaidi watakaoweza kuwafikia wafugaji kwa haraka. Dr. Kamanyi ametoa kauli hiyo wakati wa sherehe za kilele cha wiki ya unywaji wa maziwa kilichofanyika mkoani Manyara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambele.
Ndiye aliyekuwa mgeni rasmi na hapa akatumia nafasi hiyo kutoa agizo kwa halmashauri zote nchini.
Ninapenda kwa sababu naibu waziri wa TAMISEMI yuko hapa, naagiza halmashauri zote ambako kuna ufugaji wa ng'ombe wa maziwa zichukue vijana waje wafundishwe namna ya kuhimilisha ng'ombe, kwa sababu hatuwezi ukapata wataalamu kila sehemu, na hao ni wenu na ndio maendeleo ya maeneo yenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya maziwa nchini Dr. Ali Majani yeye akazungumzia swala la ukwepaji kodi wakati wa uingizaji maziwa kutoka nje.
Napenda kufahamisha, kulingana na uzalishaji wa maziwa kwa wingi duniani, bei ya maziwa kwenye soko la dunia zitashuka. Kwa hiyo uingizaji wa maziwa kutoka nje unahitaji udhibiti wa hali ya juu ili kusiwepo na ukwepaji au misamaha ya kodi ambayo inaweza kuleta ushindani usio halali.
Naibu Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Aggrey Mwanri amesema wapo tayari kulishughulikia tatizo la uingizaji maziwa bila ya kulipa kodi.
Nipende kuchukua nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuziagiza halmashauri zetu zihakikishe kwamba maziwa yote yanayoingia katika nchi yetu yanakuwa ni maziwa ambayo yako katika kiwango kilichokubalika, na wakati huo huo kwamba taratibu za nchi zote zimefuatwa katika kuhakikisha kwamba maziwa yanayoingia nchini yako katika utaratibu huo.
Ninatoa wito kwa Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na wadau wengine, hususan wadau wa afya na sekta ya elimu ya Tanzania kwa kuwaleta pamoja.
Sherehe hizo zilienda sambamba na zoezi la upimaji afya kwa hiari, uchangiaji damu pamoja na uhimizaji wa familia kujiunga na mfuko wa bima ya afya kama inavyoelezwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Manyara, Mhandisi Omar Chambo.
Watu mia unit kwa maana vipimo lita 164. Tunawashukuru sana sana waliojitolea damu katika kipindi hiki cha wiki moja.
Maadhimisho ya 18 ya wiki ya maziwa yamebeba ujumbe usemao ng'ombe wa maziwa ni fursa ya kiuchumi na lishe, fuga kisasa. Nikiripoti kutoka Manyara, mimi ni Betha Mwambela wa TBC.